Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni saa 4 kamili. Hujambo na karibu kwenye muhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Rais wa chama cha wanasheria wa Kenya Faith Odhiambo sasa anasema kwamba mratibu wa Free Kenya Movement Bob Njagi amepatikana na yuko hai. Alisema Njagi alijitokeza katika kituo cha polisi cha Tigoni baada ya kutupwa na watekaji nyara eneo hilo. Wakati huo huo, alifichua kuwa mwanaharakati huyo alikuwa amemtumia ujumbe akithibitisha kuwa yuko salama. Njagi alikuwa miongoni mwa watu watatu waliotekwa nyara huko Kitengela mwezi mmoja uliopita. Wengine wawili, Jamil Longton mwenye umri wa miaka 42 na Aslam Longton mwenye umri wa miaka 36 pia wamepatikana Gachie mapema asubuhi. Tukiachana na haya ni kuwa mahakama ya Afrika Mashariki EACJ imerejelea vikao vyake juma hili mjini Arusha, Tanzania, baada ya kufungwa tangu mwezi Mei mwaka huu kwa kukosa pesa. Majaji walianza kutekeleza majukumu yao tarehe 16 mwaka huu huku wakilenga kumaliza mrundiko wa kesi ifikiapo Oktoba 11. Zaidi ya kesi 260 hazijatatuliwa kutokana na kusitishwa kwa vikao. Kesi zilizowasilishwa ni za kutoka kwa mataifa wanachama ya Tanzania, Uganda na Kenya. Na Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania amewaonya mabalozi wa kigeni dhidi ya kuingilia masuala ya ndani ya taifa hilo, hususan uchunguzi unaoendelea kuhusu utekaji nyara na mauaji ya wanasiasa wa upinzani. Samia amewafokea baadhi ya mabalozi wa kigeni walio Tanzania kuhusu matamshi waliotoa akisema kamwe hatakubali. Kulingana na kitengo cha 41 cha sheria za Tanzania, mabalozi wa kigeni hawaruhusiwi kuingilia kati maswala ya ndani ya taifa wanakohudumu. Mwisho wa muhtasari wa habari, dakika zikiwa ni 3 zimetoweka baada ya saa 4. Utaweza kupokea habari zaidi itimiapo saa 5 kamili ikiwa ni kwa lugha ya Kimombo. Jina langu ni Ramla Abdi. Jumaa Mubarak.